Salma. Salma.
Ndio. Umeua.
Salma. Salma.
Madio, umeua, umeua Madio. Sasa kwa nini umekuja kufanya hivi ndani? Kwa nini umekuja kufanya hivi ndani? Ushaniingiza kwenye matatizo Madio. Ushaniingiza kwenye matatizo Madio, umeniingiza kwenye matatizo kwa nini?
Nifanyeje sasa Kalala, nifanyeje?
Haya matatizo ndio umenisababishia Madio.
Endeleeni, endeleeni kufanya hicho mnacho, gonganisheni vizuri, gonganisheni, fanyeni tu. Biblia yenyewe imesema kwamba siku za mwisho mwenye dhambi aendelee kufanya dhambi. Nanyi fanyeni, fanyeni kwenye nyumba yangu, endelee kufanya, fanyeni tu, na wala msinifungulie macho, endeleeni na hicho mnachofanya, lakini mwisho wake mtakuja kuuona. Shauri yenu.
Sisi ni sungusungu, nyie ni nani? Na mnakwenda wapi usiku?
Nauliza, mbona mko kimya? Eh?
Mzee, naomba tuongee kidogo.
Unataka kuongea kitu gani na mimi? Eh?
Haya. Twende huko. Sasa chungeni huyo mtu na mzigo huo. Haya, unataka kuzungumza kitu gani? Hmm? Ongea haraka haraka bana. Si unajua tuko kazini sasa hizi.
Mzee, samahani. Mimi ni kijana wako. Naomba unisaidie, nimbeba.
Najua umebeba magendo. Eh? Si ndio? Ngapi hiyo? Sasa na wale vijana wangu nawaachaje sasa? Eh? Ongeza. Ngapi? Haya. Twende kule. Sasa makamanda wangu, hebu tuachie waende zao. Mambo yako safi. Sawa? Tuanze tu. Nyie vijana, kuweni makini. Usiku mtakunywa supu asubuhi. Sawa? Twende.
Za asubuhi.
Nzuri, habari za nyumbani?
Safi tu. Nilikuwa shida na mwenyekiti mara moja.
Mwenyekiti, kuna nini?
Na mazungumzo naye tu ya kawaida.
Haya, subiri nikuitie.
Asante.
Haya.
Haya.
Vipi za asubuhi?
Safi tu, shikamoo.
Baba vipi, mbona asubuhi asubuhi?
Ah, hapana. Sasa mzee.
Au unafikiri mimi sipumziki na mama yako ndani?
Amna, tuachane nayo mzee. Bwana, ule mzigo tuliokuta nao vijana wale usiku nimeukuta hapa chini.
Mzigo
Umeegeshwa kwenye pagala.
ule wa jana?
Kile kisafeti. Nimekuta kile.
Unasema kweli?
Mzee, mimi tangu nimekudanganya.
Kuna mtu yote anajua?
Hakuna mtu zaidi ya mimi.
Sasa sikia kijana, nikwambie. Hilo kijana wangu ni dili.
Dili?
Dili. Ule mzigo? Nakwambia ni dili.
Basi twende kama dili.
Twende.
Asante. Mzee, huu hapa mzee.
Ehe. Wenyewe kabisa. Hili dili. Kijana. Ah, vijana wana akili kweli. Kuja kutelekeza mzigo kama huu hapa. Ah. Hebu angalia watu basi kama wanakuja. Niufungue.
Jina la pili sifahamu.
Mama, kwa nini unapangisha mtu hujui jina lake? Eh? Hujui alikotoka. Kwa nini?
Na huyu pia anaitwa nani?
Wa pili anaitwa Madio.
Madio nani?
Sifahamu naye.
Sasa mimi nafikiri hapo tunachelewa afande.
Ndio.
Hebu tufungue mlango. Sawa mama?
Unafungua?
Ah, sina funguo.
Basi tunaingia, ngoja tufungue mlango. Tuone ndani kuna nini.
Kweli dunia ina mafunzo ya kila aina. Nimejifunza kutokana na yale uliyokuwa unanieleza. Kalala, naomba unisamehe kwa kukuingiza katika matatizo.
Usijali. Ila ni vibaya sana kujifunza wakati tayari umeshakosea.
Kalala, unahisi hapa Mbozi ni mahala salama kwa kujificha?
Sidhani, kwani jeshi la polisi ni moja kwa Tanzania nzima. Lakini usiwe na wasiwasi. Najua njaa itakuwa inakuuma. Acha nikatafute chochote tuweze kula. Kuwa makini. Hakikisha ufungue mlango kabla hujafahamu ni nani anayegonga.
Sawa. Mbona unaishtua?
Hatuwezi kuendelea kuishi hapa. Lazima tuondoke.
Tuondoke twende wapi?
Kila sehemu kuna picha zetu na tangazo kuwa tunatafutwa na polisi. Na kuna pesa taslimu shilingi 500,000 kwa yule atakayefanikisha kutukamata. Lazima tuondoke.
Kwa tutaenda wapi?
Lazima tuondoke Tanzania.
Twende wapi?
Zambia.
Zambia tutafikaje na hatuna hata passport?
Sio lazima tupitie mpakani.
Tutapita wapi?
Njia za sukari.
Pole Kalala.
Mkono. Hatupo kwa ajili ya ujinga unaotaka kufanya. Tupo kwa ajili ya kazi.
Sawa basi.
Take care. Kelele. Podo. Acha michezo yako ya ajabu. Nataka tukamilishe huu mzigo wa Mr. Marcus. Ndio tukikamilisha mzigo huu, ni mzigo wa pesa nyingi sana.
Sawa.
Nataka tufikie sehemu tustop hii biashara ya viungo vya binadamu. Kuwa makini sana. Utawalisha hawa ili wasife mapema. Kumbuka tuna wiki moja kwa ajili ya kukusanyia mzigo wa Mr. Marcus.
Samahani kwa kukushtua, ila huku unakoenda sio sahihi. Tunaomba ugeuke na urudi ulipotoka.
Who are you? And what are you talking about?
Huku unakoenda sio sahihi. Tunaomba ugeuke na urudi ulipotoka.
Kenny! Kenny!
Yes, madam. I'm coming. Hey, what's going on?
Look at this guy.
Samahani jamani. Jina langu naitwa Kenny. Natoka kampuni ya Volcano Safari jijini Mbeya, na hiki ni kitambulisho changu. Na huyu ni mgeni wangu anatoka Ghana, na tunahitaji kuingia ndani zaidi ya msitu.
Hamtaweza kwenda. Ni hatari. Kuna mauaji yanatokea kila siku huko.
Hizo ni hadithi kaka.
Sio hadithi. Na huo ndio ukweli. Huko hakufai.
Hey, naomba mtupishe kabla sijatoa taarifa kituo cha polisi. Madam, let's go.
What's going on?
Nothing.
Hivi kwa nini mnapenda kutufuatilia? Eh? Nimwambia mtupishe, na sivyo nitatoa taarifa kituo cha polisi.
Kenny. What's wrong?
Nothing, madam.
Oh! Kenny! Kenny! I need help. Please, don't kill me.
Samahani kwa yote yaliyotokea. Ila kesho nitakupeleka sehemu ambayo ni salama katika msitu. Utakaa huko ukinisubiria, na mimi nitarudi kwa ajili ya kuwasaidia rafiki zako pamoja na rafiki yangu Madio. Nisamehe sana.
Nimefika hapa gari yangu sioni.
Nenda kutesti watoto.
Wameenda kutesti wapi?
Sielewi.
Wameondoka saa ngapi?
Siku tatu.
Siku tatu? Yaani watu wameondoka siku tatu afu hujui. Alafu unajiita meneja. Hivyo unajiita meneja, gari siku tatu haipo. Hujui vijana wako wako wapi? Eh?
Ndio.
Wewe mbona mtu wa ajabu sana wewe? Sasa sikiliza. Mimi nakupa siku mbili. Siku mbili sijaona gari yangu na kutupa ndani. Naelewa?
Sawa.
Siku mbili sijaona gari na kutupa ndani.
Sawa. Nikuelewa bosi.
Wewe jamaa vipi?
Sasa blaza, tunafanya navyo nini hivi viungo vilivyobakia? Maana vingine tushapeleka Mr. Bad Guy. Tunafanya navyo nini sasa?
Hivi utavichimbia shimo alafu utavifukia. Sababu mguu ni wa kushoto na mkono ni wa kushoto. Sisi hapa tunadili na viungo vya upande wa kulia basi. Okay?
Sawa, nimekuelewa.
Acha hiyo. Hivi ni mara ngapi nimekukatalia kuhusu upumbavu unaofanya? Naenda mjini kwa Mr. Bad Guy. Walinde wa ng'ombe wa maziwa.
Kwa nini wakati kabisa hawa wanapotezea muda hapa?
Fodo. Kumbuka hao wanatakiwa wafike ng'ombe 7 kwa ajili ya mzigo wa Mr. Marcus. Nenda kanitolee pikipiki.
Nadhani hapa ni sehemu salama kwenye msitu. Utakaa hapo ukinisubiria mpaka nitakaporudi. Ukiona nakawia, usije ukasubutu kunifuata. Ni hatari. Kuwa makini.
Kalala. Naitwa Mloka. Waweza kuniita fundi Mloka. Mechanics. Kuwa makini.
Unajifanya mwanaume. Nifungulie tupambane tuoneshane wanaume.
Madio. Madio.
Amepigwa.
Amekufa huyo. Madio. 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 Tusaidie. Madio. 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 Huwezi kufa Madio. Huwezi kufa. Madio. Madio. Madio.
Kaka, tunaomba tusaidie.
Tusaidie.
Kaka, tusaidie.
Tusaidie. Tufungulie ndugu.
Umejileta eh? Huku hakuna aliyewahi toka mzima.
Ni wewe uliyemuua rafiki yangu.
Unataka na wewe kuwe?
Umechelewa.
Usije huko. Kwa nini umekuja? Lakini nimekusaidia. Siku nyingine ni muhimu kufuata maelekezo. Twende. Fodo. Fodo. Fodo.
Unawaka.
Meli. Meli mpe Fodo. Jimmy. Jimmy nipige. Jimmy. Niache mimi. Jimmy rafiki yangu. Meli. Pole Kalala.
Asante. Twendeni, hatuna muda.
Action.
Kwa nini hawa jamaa wanakuwa wakatili kiasi hicho? Wanaua binadamu, wanaua raia kama sio binadamu.
After shot.
Action. Yeah. Action. Bado.
Yes. Kwanza saa ngapi?
Action.
Amesimama kwani? Si anakaa? Anainuka anasimama.
Action.